Basi asante sana. Tunaanza rasmi kitengo cha patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha na ushabiki anasema jambo Gidi na Ghost. Mimi naitwa Benson Opilo ambaye ana miaka 26 na anasema kwa sasa niko Nairobi kikazi. Naomba kupatanisha na mke wangu Irene ambaye ana miaka 25. Tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 2 sasa na nilimpata na mtoto mmoja, ila mimi na yeye bado hatujapata mtoto. Makosa ni kuwa jana aliacha simu yake kwa meza akaenda msalani, kurudi akapata nimeshika simu yake kwa mkono na ichokora.
We.
Alianza kuniongelesha kwa ukali sana na akasema kwamba mimi namfuatilia maisha yake mbona. Licha hayo mimi nampenda sana mke wangu, naomba mnipatanisha naye kwa maana hatujaongeleshana tangu anipate na simu yake, na nikijaribu kumwongelesha ananijibu kwa ukali hadi nyumba haikaliki.
Haiwezi kalika Gidi. Ati unaguza simu ya mtu. Ai, we.
Tulisema simu ni nini?
Ah, simu bana ni kitunguu.
Usiguze simu ya mwenzako.
Yes.
Haya, wacha tumtafute Bwana Benson atuambie nini ilitokea na tuone vile tunamsaidia. Kwa hivyo
Please enter your password, followed by the pound key.
naomba Bwana Benson uweze kushika simu yetu ili tuweze kuzungumza
Thank you.
na tuone vile tunakupatanisha hapa Radio Jambo.
Hello.
Benson, habari gani?
Nzuri.
Nimeona hii message yako. Unasema umekosana na mke wako jana. Ni jana ama juzi?
Jana.
Jana. Haya, hebu tueleze kwa ufupi nini ilitokea.
Alitoka akaenda choo. Vile alirudi akapata nimeshika simu yake. Sasa hapo unafanyia akaanza tu unafanyia nini simu yangu? Simu yangu unafanyia nini? Nimekataza sababu unajua hapa nyuma nilikuwa nafuatilia kwa simu sana, saa nilikuwa tu nimeshika hata sikuwa najua pattern. Sasa nilichokuwa nikajaribu tu kuguess pattern, nikapata niligess tu nikapata imeingia.
Ah, Benson. Atuligezi password ukapata imeingia.
Hey.
Nilikapata imefunguka. Sasa akanipata na chokora simu yake. Sasa akaanza tu kelele hapo, nikaanza kunifuatilia usikii. Simu yangu unafanyia nini? Sasa hapo hata alikuwa ametoa nguo nje anataka kufua nguo akarudisha kwa nyumba. Sasa kutoka na vitanda mbili kwa nyumba, akaenda kulala kwa hiyo kitanda ingine, mimi nikarudi kwa hii ingine. Sasa nilikuwa nimelala hivyo. Kwanza pia mimi sababu alikuwa anapiga mdomo hivyo na sauti, mimi sikuwa namjibu chochote, nilikuwa nimenyamaza tu. Sasa mimi jua akianza kelele mimi natoka nje juu si kasira pia inanipandanga haraka, napata na maybe tunapiga. Sasa mimi nimaliza nikatoka nje. Sasa nakuongelesha na unatoka, singe nakuongelesha na unatoka. Ben sasa ananitanga Ben. Ben, naongea na wewe, naongea na wewe na unatoka. Sasa mimi kuona ameanza kuongea na sauti nikatoka nje. Akachukua nguo akarudisha kwa nyumba, hata hakufua nguo jana. Sasa tumeshinda tumekasirikiana, vile nilikuwa nimelala yuko kitanda ingine juu kuna kitanda mbili. Kwa ananitumia message akati unanifuatilianga sana, mimi hata sijawahi kupenda.
Ben. Ben, uko sure hii story inafanyika ama umetunga tu story yako?
Ni ukweli.
Kwa hivyo sasa hivi yuko wapi mke wako? Mko pamoja bado?
Yes.
Mko pamoja kwa nyumba ama mmeondoka?
Hapo kwa nyumba, hata nimempigia simu hii. Nikamwambia nimekutumia hapo pesa ya kula lunch. Amenijibu ati mimi sijaona. Na nimetuma, niambia mimi sijaona.
Na uko na message?
Mimi sijaona hapo.
Uko na message ya kuconfirm kwamba umemtumia pesa?
Nimetuma tu nikamaliza kitu 5 minutes juu niko kazi. Nikasema acha nijifiche kidogo nimpigie nimuulize kama amepata. Sasa nimepiga simu nikamwambia habari ya asubuhi. Poa. Ushaenda kazi? Eh. Nimetumia pesa umeona? Hapana. Mimi sijaona pesa yoyote. Akasema acha niangalie, mimi nikakata simu.
Okay, kwa hivyo umeleta hii patanisho, ungependa muanze kuzungumza tena na mke wako uweze kumwomba msamaha.
Mi nampenda sana, hata yeye mwenyewe anajua. Sasa hiyo kuongea, hiyo kunitumia text, najua tu ilikuwa hasira kunipata nimeshika simu yake. Na mimi simu yangu simu ya yes.
Na wewe, na ngoja kidogo Ben, wewe ni nini unatafuta kwa simu ya mke wako? Nini ulikuwa unatafuta? Unamshuku?
Hapana, sasa si hata namshuku, hata mwenyewe anajua simshuku.
Na ni nini ulikuwa unatafuta kwa simu yake?
Ni ile tu nilijaribu tu kuchukua nikajaribu kuguess pattern. Simu ikafunguka, nikasema acha niangalie vitu hapo.
Kuguess pattern namna gani? Kuna guess pattern ya mtu namna gani ndugu yangu?
Hata
Eh?
alipata nikiwatch video, hata sikuwa nachokora, alipata nikiwatch video hapo kwa simu.
Na wewe simu yako huwa anaangalia?
Simu yangu naweza simu yangu kusema kweli password hajui, hiyo nayo nasema ukweli. Lakini unaweza kuwa tu umeshika simu anasema nisaidie hiyo simu, nampea simu. Anachokora baadaye ananirudishia. Lakini mimi yake simuombangi hata sishughulikangi. Na sasa jana nimejaribu tu acha nichukue kwa hii simu niangalie kuweka pattern ikaingia. Juu ananifichanga simu yake atakangi nione.
Kwa hivyo haumshuku.
Mimi simshuku.
Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute.
Sawa.
Usikate simu tafadhali, dakika moja tu ili tumtafute. Anaitwa nani huyu mwanadada? Irene, na tuone kama ataweza kupatana, ataweza kumsamehe. Na ni tukio ambalo ilitokea tu hapo jana. Sema alichukua simu yake.
Please enter your password followed by the pound key.
Hivyo ningeomba Irene tafadhali shika simu yetu
Thank you.
ili waweze kupatana. Hilo ndio lengo la patanisho, waliokosana waweze kusikizana, waweze kuelewana. Hivyo tunamtafuta. Hello? Hello Irene.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Poa sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Si wewe unasikiza Radio Jambo? Irene. Hello? Irene amekata simu jamani.
Seriously.
Irene amekata simu. We Ben.
Yes.
Hiyo ni sauti ya Irene, eh?
Ni sauti yake.
Amekata simu, sijui kama bado amekasirika ama namna gani. Benson siongee.
Labda amekasirika bado.
Unafanya nini?
Niko kazi mimi.
Tulia kidogo tumalizane na wewe. Wachana na kazi kidogo tumalizane tafadhali, eh?
Sawa. Sawa.
Shikilia hapo kidogo nimtafute tena nione kama nitapata Irene.
Please enter your password followed by the pound key. Thank you.
Benson naye anasema yeye ashuku mke wake. Anasema hiyo simu ilikuwa tu ni kuangalia tu. Irene kama hataki kuongea na sisi, amekata simu tena. Hiyo ni mara ya pili, wacha nijaribu mara ya mwisho.
Please enter your password followed by the pound key. Thank you.
Naomba Irene hata kama dakika moja tu tuongee. Ikiwa huyu jamaa alikukosea pia tutamwambia. Tunajaribu kumpata Irene. Oh, Irene sidhani kama ataweza kuzungumza. Sababu amekata mara tatu hivi, hii ya mwisho sasa hashiki. Jini kama bado amekasirika ama hataki kuongea na huyu jamaa ama namna gani. Bwana Benson, inaonekana ulikasirisha sana Irene.
Yes. Mimi makosa ilikuwa tu hiyo kushika simu yake. Kuna makosa mengine mimi nilimkosea.
Kwa sababu saa hii ni kama hataki kuongea, ashiki simu zetu, na pia hapo awali alikuwa anakatakata.
Kwa sasa sijui itakuwa aje.
Itabidi muongojee tu akirudi nyumbani, umkalishe chini, umuombe msamaha.
Sasa kujaribu kuongea na yeye, anaongea na hata hataki, ni kama hataki hata kuniona, sijui shida ni nini.
Labda hiyo kuangalia simu yake aliona ni kama labda unamshuku ama kuna kitu unamchokora, unachokora, kuna kitu unatafuta kwake.
Hata simu yake siangaliangi. Ni jana tu amenipata kama nimeangalia simu yake.
Itakuwaje kwamba siku ya kwanza unaangalia simu ya mke wako umejua pattern, ati umegeza. Unajua hapo ndio labda anaweza kushuku kwa sababu ulijuaje pattern yake?
Nitajaribu kuongea na yeye jioni nikirudi kwa nyumba.
Itabidi uongee na yeye. Haya, ikiwa labda nakusikiza, hebu omba msamaha kile unataka kumwambia, hebu mwambie tukimalizia.
Hii nakuambia tu Irene, nakupenda sana. Na hiyo kuongea uliongea jana, hiyo ati unitaki, ati hujai nipenda, najua ilikuwa hasira tu. Hapo nyuma kumbuka mapenzi yetu Irene, tulikuwa tumependana vizuri tu. Kama kushika simu yako nilikukosea, naomba unisamehe. Turudishe mahusiano yetu kama hapo awali. Ni hayo tu.
Ni hayo tu. Okay, kwa mengi zaidi wanajambo watakuwa nakupatia ushauri eh?
Sawa.
Lakini Irene hajafunga virago, yani kila kitu yake iko intact pale nyumbani.
Hajafunga.
Hakuna dalili kwamba anataka kuhama.
Ni jana tu hiyo majioni alikuwa anapanga vitu. Mimi nikatoka hata alitoka kwa nyumba kama siko.
Kwa hivyo hakutoa chochote.
Nikaenda kuwatch game karudi usiku kama anapika sapa.
Oh, ukapata amepika vizuri. Lakini unajua wakiondokanga pia huwa hawapatiani information. Wewe unashtukia tu siku moja ameenda zake, lakini I hope hana mipango kama hiyo.
Alikuwa anapanga vitu sasa sijui.
Itabidi basi umkaribishe vizuri leo na uombe msamaha ndugu yangu eh?
Sawa, asante.
Aya, asante sana. Kwa mengi.